Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuanzie tu pale kwa Sulemani. Mnafahamu wasomaji wa Biblia, na nilieleza hapo katikati ya semina kwamba Sulemani ndio mwanaume pekee aliyevunja rekodi ya kukusanya wanawake. Alikuwa na wanawake 700. Sisi Kiswahili cha Tanzania tunasema masuria 300. Jumla wakawa wangapi? 1000. Mwanaume huyu. Lakini pamoja na hayo yote, Biblia inasema, anahitimisha yeye mwenyewe anasema, niligundua yote hayo ni kujirisha nini? Upepo. Hasa fikiria mtu ana wanawake 1000 au tuseme hao 700, maana wale wengine walikuwa wa mfukoni wa kumpepea. Hao 700 hivi unategemea alikuwa na watoto wangapi? Kwa sababu ukisoma Biblia hata chakula alichokuwa anakula mlo mmoja zilikuwa zinaanguka ng'ombe na ng'ombe. Yaani sisi humu ndani sisi hatujafikia hata robo ya familia ya Sulemani. Kwa hiyo yeye kila wakati ana mkutano nyumbani wa familia. Watu wanapishana, hawafahamiani. Watu 1000 sio watu wachache. Na hao ni wale wanaohesabika. Na kumbuka kila mke ana walinzi, ana wafanyakazi, ana wanini. Sasa unategemea kijiji kilichokuwepo hapo nyumbani. Sasa katika watoto wote hawa walio wengi, na wakati mwingine unaweza ukafikiri akili ya kipumbavu, lakini kwa kumefikiri bila kusema hakuna anayeweza kujua. Si unajua kuna wakati unawaza ujinga ila unasema nashukuru hakuna aliyejua nilichowaza. Mwangalie jirani yako, mwambie umewahi kuwaza, usijikaze hapa. Yaani kuna wakati unawaza ujinga lakini unashukuru kwamba hujawaza kwa sauti. Umewaza kimya kimya. Unaweza ukawaza ujinga bila jirani yako kujua kwamba hivi kweli wanawake wote 700 walikuwa wa kwake kweli. Kweli wale watoto alizaa yeye kweli. Wewe waza ujinga hakuna aliyekusikia. Lakini watoto wakawa wengi. Sasa katika watoto wale wengi, fikiria baba akifa, kuna mtoto anatakiwa mrithi. Hata kama sheria inasema mtoto wa kwanza sio kutoka kwa nani, hawa watoto wengine sio kama wanakubali kirahisi. Kuliinuka vita, kila mmoja anatafuta nafasi ya Sulemani. Na mkumbuke Sulemani alikuwa tajiri miongoni mwa matajiri duniani. Kiti cha Sulemani peke yake, kiti ukiuza kinaweza kuendesha wizara moja. Hicho ni kiti. Wale waliofika Uingereza wameenda kutembelea kiti cha Malkia, sijui kiti cha nani, wametengeneza kwa gharama sana, lakini vyote hivyo ni photocopy original cha Sulemani. Kwa hiyo hata vikombe walivyotumia hekaluni vilikuwa vya dhahabu. Viti, vitu vingi vya thamani vilikuwa, yani hekalu lenyewe lilikuwa linavutia. Watu walikuwa wanatoka mataifa mbalimbali wakashangae vitu vya thamani. Kwa hiyo Sulemani alikuwa tajiri. Kwa hiyo kila mtoto alitamani kuchukua nafasi ya baba yake. Kukainuka vita. Ndipo Rehoboamu akaanza na yeye akawa karibu na makuhani. Wanamuomba Mungu ili awasaidie kupata nafasi. Mungu wetu si kiziwi, akasikia. Rehoboamu akapata nafasi kwenye kiti cha baba yake. Sasa Biblia inasema ikawa ufalme wa Rehoboamu ulipothibitika, yani amepata nguvu, hana tena mtu wa kumsumbua, akasema mambo ya Mungu ni ya kishamba, akaachana nayo. Na Waisraeli wakasema kama kiongozi wetu ameachana na Mungu, sisi kuna haja gani kushikamana naye? Na wao wakamwacha Mungu. Taifa, wasomaji wa Biblia, kuna lugha ya kibiblia wanasema taifa likawa Ikabodi. Yaani utukufu wa Mungu ukawa umefanyaje? Umeondoka. Yaani ule utisho uliokuwepo ukawa umeondoka. Mungu akaondoa mkono wake, kwa sababu Mungu hawezi kushare na dhambi. Yeye sifa yake, ziko sifa nyingi, lakini unaweza ukazikusanya katika makundi makubwa mawili. Maana Mungu wetu unaweza ukamsifu kutoka asubuhi mpaka ukazeka, hujamaliza sifa zake.
Maana ana sifa nyingi, lakini unaweza ukazikusanya katika makundi mawili. Anaitwa Mungu mtakatifu, sifa ya kwanza. Sifa ya pili, anaitwa Mungu mwenye wivu. Wangapi wana wivu hapa? Sio kwamba ambao hawajanyosha hawana. Hawajanyosha kwa sababu swali la kijinga. Kwa sababu kila mtu mwenye akili timamu, wivu ni lazima. Kwa sababu wivu na upendo vinakaa mtaa mmoja. Viko vyote kwa street. Upande mmoja wivu, upande wa pili upendo. Huwezi kusema unampenda mkeo halafu useme huna wivu naye. Wewe fikiria jamaa tu mganga kusema mama, anapata tabu huku kusalimiwa tu. Na niliwaambia juzi au jana, na mwenye wivu original ni mwanaume. Sisi wanaume tuna wivu original, wamama wana photocopy. Tuna wivu mno. Sema tu wakati mwingine hatujionyeshi, tunakufa na tai shingoni. Ndio maana niwaambia wamama, usimsifie mwanaume yeyote mbele ya mume wako. Ni kosa kubwa. Na wala usiniambie watu waliokuwa na kutafuta walionizidi uwezo. Usiseme nikiwepo kwamba huyu nani mbunge hivi anioe. Huyu nani hivi, huyu aliyepita na VX hivi. Wakipita uwe kama hujawahi kukutana nao, hujawahi kuwaona. Niambie niliyowazidi maisha kwamba eti huyu alikuwa ananitafuta, niseme si ndio baba askofu, nakosea? Yaani sisi tuna wivu. Ndio maana saa nyingine unasema kwa nini mume wangu hanijibu? Naongea haitiki. Alafu wewe unasema nani amenunua gari zuri? Unasikia tu mwanaume okay. Sema kagari kake kazuri sasa, wapi ya magari ya Kichina hayo mabovu sana hayo. Hiyo migari inakunywa mafuta, hiyo haifai kabisa hiyo. Hiyo migari spare zake yani hazifai kabisa. Migari yenyewe hiyo umbo lenyewe siku hizi yako magari bwana. Utaona yani ni kucrash tu. Sema nimeenda kwa fulani amejenga nyumba nzuri. Sasa nyumba gani? La amani ya kizamani ile. Mimi nikijenga ndio utaona nyumba ile la amani ya kizamani ile. Kwa sababu unamsifiaje mtu mwingine wakati mimi nipo? Wanaume tuna wivu. Labda aliyetulandisha ni Mungu mwenyewe. Maana Mungu alijifunua kama mwanaume, si ndio? Si ndio maana hata Yesu anasema mnaposali salini hivi, Baba yetu liye, hasemi mama yetu. Kwa hiyo Mungu ni Mungu mwenye wivu. Na sisi wanaume tuna wivu mno. Kwa sifa kubwa za Mungu, anaitwa Mungu mtakatifu na Mungu mwenye wivu, ambaye hawezi kushare na miungu mingine. Ndio maana kwa wana wa Mungu waliookoka ni marufuku kuvaa hirizi, marufuku. Marufuku kutembea na kule Tanzania tunaziita power bank. Hirizi, power bank, kamuti. Marufuku. Kwa sababu gani? Mungu tunayemwabudu ana wivu. Lakini leo nenda nyumba nyingi wamechimbia madawa mlangoni, wameweka mengine kwenye mapaa, wengine wamefunga kwenye magari yao, wengine kwenye maduka yao. Alafu wakija kanisani, Bwana mulinzi wangu. Unajua kuna wakati kama Mungu angekuja physically, sasa anakuja spiritually, angekuja na mwili kabisa, kuna watu mungekula mikongoto kanisani. Unaposema Mungu mulinzi wangu, mulinzi wangu wakati umevaa hirizi hapa, mlinzi wangu wakati nyumbani umeweka mazindiko. Alafu mtu anasema mimi mchungaji sio mshirikina, nimeweka hiyo kwa ulinzi tu. Wewe ni miongoni mwa wachawi. Hiyo hirizi ni kadi ya chama. Ni mchawi. Kama wana mikutano ya kichawi usikose. Wewe ni mwanachama, una kadi. Na kama umeweka mazindiko hayo, mimi nikwambie tu kweli, wewe sio Mkristo, ni shabiki wa Ukristo. Unajua kuna vitu viwili, kuna mashabiki na Wakristo. Halafu mashabiki wana nguvu kuliko Wakristo.
Si umeona hata mashabiki wa mpira? Mashabiki wana nguvu kuliko wachezaji. Wachezaji wakifungana wanashikana mikono, wanabadilisha na nguo, viatu, nini, wanaenda hotelini, wanaagiza kuku, wanakula, wanashiba. Shabiki analala na njaa. Timu imefungwa Uingereza, analala na njaa huku Utawala. Hawamjui, hawamfahamu, hana kadi, lakini imefungwa Manchester, imefungwa Arsenal, imefungwa Chelsea, imefungwa Madrid, imefungwa Barcelona, halali paka wengine na mke wake asimguse timu yake ikifungwa. Ushabiki, unajua mambo mengine ni useseta. Hatukatai kweli kupenda kitu, lakini unapenda mpaka unalala na njaa. Kuna mmoja alisema timu yangu ikifungwa nakupa mke.